Kwa mfano, kuna ugomvi mwingi sana siku hizi huko mtaani huko nasikia wanawake wanasema, "Mimi simtii mume wangu kwa sababu anipendi," na wanaume wanasema mimi simpendi mke wangu kwa sababu anitii. Lakini ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba ile ilikuwa ni exclusive instruction. Yaani Mungu aliwaambia wanaume, wewe umeamua kuwa mume kwa kielele chako, eh? This is the condition. Unampenda mke wako, unatakiwa kumpenda. Mke akuambiwa amwambie mume wake ampende. Yaani wala hakuna mahali Biblia inasema mke mlazimishe mume wako akupende. Aliambiwa we mume mpende huyu, alafu akaambiwa we mke mtii mumeo. Hakuna mahali Biblia ilisema mwanaume mlazimishe mke wako akutii. Kwa hiyo ukianza kusema ya kwamba mimi simpendi kwa sababu anitii, you have a problem because you are not supposed to instruct her. Yeye alikuwa instructed na Mungu, sio wewe. Wewe unatakiwa ufanye wajibu wako. Wajibu wako ni nini? Kupenda. Wajibu wake yeye ni nini? Kutii. Na hakusema atii kwa sababu unampenda. Aliambiwa wewe umekubali kwa mke kwa kielele chako, haukutumwa na mtu. Tii. Kama hutaki kutii, maana umepoteza sifa ya kuwa nani? Mke. Kwa hiyo umeolewa lakini hutaki kuwa mke. Umeona picha hilo, eh? Au mwingine ameoa lakini hataki kuwa mume, anarukaruka tu, anazurura, lakini kaoa mwenyewe na mali alitoa. Kwa hiyo tatizo linaanzia hapo.